Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hujambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Hali ya taharuki inazidi kushuhudiwa eneo la Homa Bay, ikiwa imesalia masaa chache tu au ukipenda masaa machache tu kikosi cha Linda Mwananchi kikiongozwa naye Sifuna kufanya mikutano upande wa Homa Bay. As we speak, ladies and gentlemen, Homa Bay hakukaliki kwa sababu mbunge wa Homa Bay Town, huyu wazimu mwenye anaitwa Kaluma, ameagiza kwamba wananchi wapite kwenye mikahawa, wapite kwenye mahoteli, watafute watu ambao ni walinda mwananchi na wawafukuze. Amezungumza kwa lugha ya nyumbani ya Dholuo, lakini wanahabari wamebadilisha hayo maneno. Ukiangalia hapo, mwanahabari huyu akaandika hivi: reports of violence and robbery targeting specific hotels in Homa Bay already reported ahead of the Linda Mwananchi rally in the county tomorrow on Sunday. This comes moments after Homa Bay Town MP Peter Kaluma, in a video that has since gone viral, allegedly ordered groups of youths to conduct surveillance and fish out people he labeled as Gachagua supporters. Kulingana na huyu bwana Peter Kaluma, anasema kwamba yeyote mwenye anasema one term Homa Bay, huyo ni supporter wa Gachagua.
Because from today, kochakore gi sani, wachiwo command ka wariwore kodu kaka thuond dalawa ni ng'ato ang'ata mawacho ni one term ukal kode. Ukal kode. So ka in e iwa ka, kata in dereba, isetiyo tich makocha, ineno ka tek ok inyal chiedho kodwa chiedho mar rito luor mar thurwa ni. Lal itim ang'o? You don't have room for ng'ama iluongo ni Gachagua ka. Sama wantie ni, wasechiwo direction. Hotel kotel, ot ka ot, mane gisechako bute, wadhi chako go peksen kochakore sani.
Anasema kwamba Homa Bay one term is prohibited. Yani Homa Bay one term imepigwa marufuku.
One term is a prohibited word in Homa Bay Town constituency. One term is incitement to violence in Homa Bay Town constituency. Wan wadwaro kwe koso ok wadwar?
Wacha nikwambie mtazamaji wangu, kipindi ambapo ameweza kutuma hawa youths, vijana ambao ni goons, kuelekea kwa mikahawa mbalimbali, mahoteli mbalimbali, waende kufukuza vikosi vya Linda Mwananchi, anaharibu biashara za watu, kwa sababu kuna msemo wa Kiswahili unaosema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Kikosi hichi cha Linda Mwananchi ni kipana, ni kikubwa. Hauwezi ukaniambia eti kwamba wale viongozi wa Linda Mwananchi wenye wanatoka Nairobi wako na nyumba upande wa Homa Bay. Hapana, wataenda Kurent rooms mahala ambapo watalala ili kesho waamkie ziara ya Linda Mwananchi. Lakini sasa hao viongozi ambao wametoka wengine Taita, wengine Machakos, wengine Nairobi, they are targeted. Ukipatikana wewe si mwenyeji wa Homa Bay unatandikwa na kuibiwa. Tayari watu wameibiwa, jinsi ambavyo huyu mwanahabari ameripoti. Ladies and gentlemen, kipindi ambapo unapata kwamba viongozi wanaamua kufunga biashara kutoka eneo, mfano kama ile eneo la Homa Bay Town. The current Homa Bay Town MP Peter Kaluma ameamua kusabotage biashara za watu. Mnaelewa mfano ukiangalia hii picha hapa, mtazamaji wangu, ni picha kutoka kwa mahoteli upande wa Homa Bay, mahala ambapo Kaluma alisema kwamba wahuni wake wapite hoteli baada ya hoteli nyingine kutafuta viongozi wa Linda Mwananchi. Wamepasua vioo, hasara wanaleta kwenye mahoteli jamani, hawa viongozi wa ODM. I thought that viongozi hao wa ODM wako na akili, kumbe ni akili punguani. And some of these people like Peter Kaluma, eti sasa wao wamesoma, wao ni maloya, wao ni mawakili, kumbe wamesoma namna ya kuleta goons. Kiongozi mwenye anajali watu wake wenye walimpigia kura, wakati kama huu ndiye anapaswa kuwaambia kwamba kwa sababu hao wageni wamekuja, raise maybe ni pesa ambazo mnatoza Airbnb, raise pesa za chakula, pika chakula kwa wingi sasa hivi muinvest like, lakini dandas awkward wajinga kama vile Peter Kaluma wanaleta goons, wanaenda kuharibu biashara kama hizi jamani. Mnaelewa mahoteli yako na Airbnbs, mahala ambapo maybe kama umesafiri hauwezi ukaenda kutafuta rafiki ulale kwake, unaweza ukaabiri Airbnb ulale hapo, kesho uamkie mikutano. Kaluma anasema kwamba ufukuzwe, upigwe, utandikwe kwa sababu eti kwamba watu wa Gachagua ndio wanasema one term. And you know what, ladies and gentlemen, Peter Kaluma amesema peupe mbele ya kamera kwa lugha ya nyumbani ya Dholuo, lakini hawezi akakamatwa. Ila muliona anaitwa Kaguchia, John Kaguchia, yeye aliposema kwamba yeyote kutoka eneo bunge lake mwenye atapigia William Ruto kura hataweza kupata msaada. Si uliona alikamatwa kutoka kwa kituo cha Citizen mahala ambapo alikuwa ameenda mahojiano Inooro. Inooro is a sister to Citizen TV. Alikamatwa kutoka pale akalala ndani ya cell. Ila Kaluma yeye is beating drums of war. Yeye ameongea na kusema kwamba yeyote mwenye si mkaazi wa Homa Bay afukuzwe. Kasongo and his allies wanampigia makofi kwa sababu sasa hapo wanahisi kwamba anazungumza maneno mazuri. Lakini ingekuwa ni Ezra, mtu wa one term, mwenye amesema kwamba mtu yeyote ambaye si mkaazi wa Kisii asipatikane kwenye mikahawa akisema two term, ningekuwa nimechukuliwa saa 6 usiku na DCI. Let me ask you, ladies and gentlemen, does it mean katiba ambayo inatumika kukamata viongozi wa upinzani kipindi ambapo wamesema kwamba yeyote mwenye anapigia kura William Ruto asipate msaada ni tofauti na ile katiba ambayo inatumika kukamata akina Kaluma ambao wanasema kwamba yeyote mwenye anasema one term asipatikane Homa Bay?
I wish hao vijana ambao wametuma waende kufanya surveillance, waende kueject viongozi, upate kwamba hawa viongozi wako armed. How I wish ukute kwamba watu ambao wanaenda kukamata ama watu ambao wanaenda kufukuza wasilale Homa Bay wako armed. You know, hawa viongozi wa ODM, they are ready to buy a casket to bury those goons, but they aren't ready to give them a long lasting job. Wako tayari kuwapea 200 300 waende waharibu mikutano ya upinzani, lakini hawapo tayari kuwapea kazi. I've seen a certain video ambayo nimeunda hapa, jinsi ambavyo Sifuna, yani jinsi ambavyo Gachagua walikimbizwa upande wa Rongai Salgaa, wanapigwa mawe kwa sababu wao ni wa one term. I'm projecting the same thing to happen in Homa Bay. Because kama huyu mbunge ndiye ameweza kuwaagiza kwamba wapite kwenye mikahawa, kwenye mahoteli, wapate watu ambao wako pale, watu wa Gachagua ama watu wa Sifuna wawafukuze. What do you think will happen tomorrow? Hawa viongozi wako tayari kumwaga damu, hawa viongozi wa ODM wako tayari kumwaga damu ili mradi wamulinde William Ruto, ili mradi wamtetee William Ruto, kwa sababu wao akina Peter Kaluma, akina Gladys Wanga wanasema kwamba Homa Bay is a two-term zone. I thought that we are in a democratic country where Ezra is allowed to have his own views, where you are allowed to have your own views. Wao wanataka akina Sifuna wasiende Homa Bay kusema one term. But Oburu, Gladys Wanga and Peter Kaluma, they want to visit Kakamega. They want to visit Makueni, Kilifi to campaign for two term. Kuna kitu ambacho ninawaomba mtazamaji wangu mnisaidie tuweze kumaliza. This culture of goonism. Please, parents, if you are watching me, kindly ninaomba muweze kushauri vijana. Hawa vijana unajua wanatafuta pesa za haraka kwa njia ambazo si nzuri, kukimbilia uhuni. Mtoto wa mtu akiuawa, utapata mzazi akilia, oh, ninataka haki ya mtoto wangu, mtoto wangu hakukuwa anafanya vita. Lakini mnaona vitu ambavyo wanafanya, kwenda kufukuza Mkenya kutoka kwa hoteli eti kwa sababu yeye si Mjaluo. Na huyu mwenye anafukuzana yeye anataka aende Nairobi, aende kulala kwa hoteli. Ingekuwa ni Gachagua amesema mambo kama hayo, mtazamaji wangu, Kenya ingewaka. Serikali ingeita hata press waanze kusema Gachagua, Gachagua mbaya, Gachagua hili, Gachagua lile. Lakini kwa sababu ni Kaluma amesema, hawezi akakamatwa, instead atapewa hongera. Trust me, if we continue cultivating this culture of goonism, Kenya tutaelekea pabaya. This culture of goonism is going to spread na iweze kuzaa vita. We cannot want Kenya yetu irudi mahala ambapo tulikuwa 2007. Wewe kama unataka Kenya turudi mahala ambapo tulikuwa 2007, mahala ambapo watu walipoteza mali, mahala ambapo watu waliuawa, Mwenyezi Mungu akusamehe. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Continue subscribing, continue sharing our content to many groups. Asante sana.